Bado niko kwenye Chama cha Mapinduzi. Walijaribu kunitikisa kwa kunifukuza, nilipata kishindo kikubwa, lakini nashukuru kwamba Chama cha Mapinduzi wamenikubali, kadi yangu imerudishwa. Nawashukuru viongozi wote pamoja na makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Umri wangu sasa, kazi yangu mie labda historia, mnanijua kwa mimi ni mwanahistoria, kuelimisha na kusomesha ndio itakuwa kazi yangu, lakini sio tena kufanya kazi ya chama kwa sababu ya umri haukubali. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, nilikuwa na sababu niliposema kwamba hapa hapajengwi, kwa sababu nilikuja nikaiona hali ilikuwa very critical, na pengine palikuwa na udhaifu wa contractor aliyopewa, akatufikisha pale tulipokuja tukaona. Lakini nampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na vikosi vyake waliojenga ili soko. Hivi vikosi vipo, lakini tulikosa kuvitumia muda mrefu, vilikuwa vinafanya kazi sio hii, lakini wazungu wanasema hivi, the rose by any other name you give it remains as sweet. Leo Hussein Mwinyi tu kumtaja mabati manini, leo kawa mtendaji ametufanyia kitu. Mimi mwenyewe huwa napita nje ile nikawa naona kajenga masoko mangapi mazuri, ni soko la aina yake tumelipata. Ameshatoa tamko, watakaolisimamia ni soko walidumishe kuendelea uzuri. Unajua tuna tatizo la usimamizi na utendaji. Sisi hapa tulipo sasa hivi ilikuwa kazi yetu kumsaidia Dr. Hussein Mwinyi ili amalize ile miaka yake mitano. Kamaliza mmoja, anakuja watano, lakini itakuwa si vibaya, haitakuwa vibaya chama kama kiona kwamba ataongeza mitano tena. Nasema kwa sababu nimeridhishwa. Nilipotea huko nyuma sikuona mambo mengi, sikuyaona. Nimevutiwa na matendo mazuri aliyofanya, kwanza kwenye Wizara ya Afya. Amejenga hospitali ya mkoa, mikoa yote Unguja na Pemba. Amejenga hospitali za wilaya kwa wilaya zetu zote Unguja na Pemba. Juzi nilikwenda Pemba mimi nyumbani, nikafika Chambani, nikafika Kangani. Nilipopita mkoani nilijiuliza, hapa ndio Uweleni? Nilijiuliza, pamekuwa hospitali ya kisasa na majengo ya madaktari. Zamani watu wakipewa transfer kwenda Pemba walikuwa wanakataa, hawana pa kukaa. Tena madaktari leo hajendeni Pemba tu, nyumba ya Dr. Mwinyi kishatokea. Mkichelewa mimi nitaomba chumba kimoja nikae pale. Kwenye elimu alhamdulillah, sio tumesoma ukoloni tukafika darasa la 8. Mimi nimemaliza mwaka 56. Wakati ule ilikuwa ukimaliza darasa la 8 huwezi kwenda sekondari kwa sababu ya umri. Tulikuwa plate wa Afrika tusiendelee. Skuli zetu pale Mao pale karibu na Kikwajuni ilikuwa skuli ya Shimoni, na huku Bulioni ilikuwa skuli ya Bulioni ndio nilomalizia mimi mwaka 56. Ni mabanda tu, lakini leo Dr. Mwinyi ametuonyesha maghorofa. Nilikwenda Kojani, kule Dr. Hussein Mwinyi alijenga hospitali pale juu ya mawe na skuli mwanzo ukiingia hapa. Dr. Mwinyi kwenda kule nakwambia kaporomoa juu hatari. Mimi mwenyewe natazama mbilo hii, nimepiga picha mnazo. Nimepiga picha. Kwa kweli Dr. Mwinyi, mimi nimesalimu amri. Nimesalimu amri. Mimi nimesalimu amri kwa sababu nitakwenda chama gani? Yaliponikuta kulikuja vyama na bunda za pesa, Baraka njoo huku, nile wapi mimi?
Hapa nilipofika leo, niache Chama cha Mapinduzi, niwe ACT Wazalendo, niende Chadema, niende NCCR Mageuzi, ile si vyama vyangu mie. Na ili porojo analosema hili kina Jusa hawa ngariba wao Baraka Shamte tupo, tutaonana nao sio tukijaliwa na Mungu. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa rasmi leo, nimevutiwa na ili soko. Ningefanya mjasiriamali ningeomba chumba kimoja, lakini mimi si mjasiriamali, si mjasiriamali. Niko mjini, nakaa Mkunazini, anayekuja yote pale ataniona nipo, nakufa na Chama cha Mapinduzi. Nasema tena mitano tena, narudia mitano tena, atakayetapika na atapike, lakini mitano tena. Asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.